Wale mademu wote wamelala kwa haka karumu wanajijua, hamujafukuzwa na mutu yoyote. Wale mademu wote mumelala haka karumu munajijua, hamukufukuzwa na mutu yoyote, mumekaribishwa. Munakuja tu muna relax siku moja mbili, munaelekea wa Nairobi.
Sasa ukule ushibe. Kwa ajili sasa nataka kukulea ukue kama mimi, ukue mkubwa kama mimi. Si unatokaga Nairobi kwa ajili yangu ama unatokaga Nairobi kwa ajili ya nani?
Kwa ajili yako.
So wewe ndio mtu wangu. Mtu unajua age is a number. Ama age ni nini?
Hivyo.
Age is a number.
Hello good people, karibuni sana guys. There is this man anaitwa Patrick Mbaiso. Patrick Mbaiso anajulikana sana pale TikTok. Ni baba mzee. Most of the time huwa anafanya video zake za TikTok kama amevalia tu innerwear tu peke yake. And Patrick Mbaiso amekuwa akionekana na very very young guy. This man, he is 60 years old na amekuwa akionekana pale live, amekuwa akionekana pale akirecord video akiwa na wasichana tofauti tofauti. So of late Patrick Mbaiso ameongea akasema kuwa yeye aliretire at 60 years na akiretire alikuwa na pesa na alikuwa na bibi mmoja na exes wawili. So zile pesa zenye alikuwa nazo, alikaa chini akafikiria hizi pesa anaweza fanyia nini. Akaona like okay, amefanya kazi sana and what he have to do ni kuenjoy maisha. So akaenda akakodisha kanyumba tu kanakaa tu hivi hivi, watu wangu, kanyumba tu kanakaa tu hivi hivi, si mnaelewa tu kitu yenye inakaa hivi hivi. So akanunua ring light na akakuwa anajirecord pale live and akakuwa anavutia sana wanawake. Mnajua wanawake, sijui siku hizi wanawake wamekuwa aje. Guys, it's so sad. Huu mwanaume zile vituko zenye anafanya pale TikTok, we mwenyewe hata huwezi tamani, yani hata ukasikia ni babako anafanya vitu kama zile, ama huwezi hata taka kuitanishwa na mtu kama ule, but wanawake wameenda tu kumpenda cause anawapatia pesa. So Patrick amekuja he have come out akasema kuwa yeye amelala na 1200 women. Au ndio wanawake wenye amelala nao, na amesema kwa kila mwanamke ameenda pale na akalala na yeye, huwa anachukua naye picture na hizo picha zote ataziachilia kwa mtandao, ndio cause hata wao wafeel uchungu kama yenye yeye mwenyewe saizi anafeel juu ya kupoteza pesa yake, cause amesema wale wanawake wakienda pale hawatokangi hivyo, wanaendanga pale na anawalipa alafu wanaenda. So amesema ataachilia hizo picha zote. Guys, tuko hapa tunazigoja tuone kama wewe umekuwa na Patrick Mbaiso, my friend, my friend, tutakuona tu, tutakuona tu. Hizo picha na tunazigoja, ashaachilia picha kadhaa and guys, we are waiting, we are waiting for more. Na guys, acheni niwaambie it's sad. Huyu Patrick Mbaiso mtoto wake juzi juzi alikuwa anahojiwa wakiwa na mamake, walikuwa anahojiwa na station fulani hapo, wakasema kuwa Patrick, yani sasa babake, mtoto akasema aliona babake sasa huyo Patrick akidance pale TikTok bila nguo na akamjulisha mamake. So mamake akasema she was very very shocked, yani alistuka sana kuona bwanake ama baba watoto wake akifanya vituko kama zile, ana dance pale na hana nguo, hana nguo, yani ako tu na innerwear. Watoto wanaona baba yao akifanya vituko kama hizo, kama za mtu mwenye mwenda wazimu. Guys, yani hata ukiangalia huu utaona huu mwanaume ni kama ni chizi. Guys, hata kama ni pesa, I don't think this man kuna kitu yenye huwa anapata pale. Ni ile tu kujifurahisha, kujinice, eh? So imagine mtoto akiona vituko kama zile babake anafanya pale, Yani it's something that is not giving. Yani ni kitu yenye haina maana ama hai make sense. So mtoto akaenda akaambia mamake, na mamake vyenye aliona akamuuliza babake, na babake akamwambia, akasema ye anakaa maisha yake, kila mtu akae maisha yake, ye mwenyewe anakaa maisha yake na anafurahia maisha. So bibi yake akasema she was very very frustrated cause yeye mwenyewe hakuwahi fikiria huyo mwanaume anaweza kuwa anafanya mambo kama hizo. Hakuwahi fikiria kama anaweza toa nguo na akakuwa na dance vyenye alikuwa na dance pale. Yeah, so guys, acheni niwaambie. Okay, sisi kama wanawake sometimes I think we have to think twice. You know, nasemanga money is not everything. Unasikia huyu mtu ako pale, ako target, ana target yake. Unasikia ako 1000 and 1200 wanawake wenye wataanikwa. Au wote amelala nao. Guys, na si ati ni uongo. Nitawekea video hapa muone venye huo Patrick huwa ana dance pale na wasichana wadogo. Maybe huo mwanaume hata ako na ugonjwa, but wanawake wanaenda pale hata mtu hapimwi. Hujapimwa. Umeenda tu pale, huyu Patrick amekudanganya, amekupatia 1000 ama 2000, usharara na yeye. Kwa hao wanawake, imagine hao tu 1200, maybe kwa kila msichana amespend 2000 tu peke yake. Alafu unaenda pale huu mwanaume akuaibishe hivyo, aachilie picha zako kwa mtandao. You know, it's very very shameful. It's very very shameful. Si kitu poa hata kidogo. Yani ni kitu yenye iko na aibu, iko na aibu sana. So guys, wasichana, wamama, wasichana, acheni tukue na nini, tukue na nini, tujirespect si wenyewe, cause yani ni kitu yenye iko na aibu. Yani huku nje kuna watu wenye wako lile lile want to settle. Alafu acheni niwaambie, wanawake jifunzeni kujifanyia kazi kidogo tu yenye unapata, una appreciate hiyo. Acha kusema ati unataka gari kama akina Diana. Diana have really really worked hard to be where she is. Haangaliangi ati Bahati ni musician ako na pesa. Anajiangalianga ye mwenyewe, ye ahasu apate kitu yake, na bwanake akileta ile kitu yenye ataleta, at least wakieka kwa meza, mambo itakuwa poa. So mimi kitu yenye naweza ambia ladies, tafadhalini, just try your best. Yani ukuwe tu unapata, unafanya kakazi kako. And achani niwaambie, hakuna kitu inakuanga poa kama ukiwa na pesa zako, kama we ni mwanamke. Yani utashinda pale, ukipewa ni sawa, kama hutapewa well and good, lazima uta survive, maisha yako lazima itaendelea. Lakini si ati ukae pale mtu akutumiange vibaya. Kama huyu mwanaume unaona yeye ako pale, ako na target, anatumia hao wasichana wote 1200. Imagine hao ni wasichana wangapi amewakula kwa miaka mingapi? I think kila siku huyu mwanamke, kila siku huyu mwanaume analalanga na mwanamke. Guys, it's so sad. It's so sad. Na shame on to this man Patrick Mbacio. Shame on him, cause yani amedhalilisha wasichana, ametumia wasichana vibaya. Hata kama wanaenda pale juu ya pesa, that's not the way to go with it. Ni vibaya sana, ni vibaya tena sana. Yeah, so guys, mimi sitaendelea sana. Kitu yenye naweza sema, nawapenda sana. Thank you so much for watching. Thank you so much for sharing my videos, liking and comment. Nawapenda sana na kindly msubscribe to this channel. Yeah, tuendelee tu kupeana udaku, kuspread good vibes. Yeah, so guys, mi nawaachia hapo. Much love. See you in the next video. Bye bye. Chill.